Niliposema nakuja kanisani Jumapili, message nilizopokea za watu mbalimbali, manabii, mitume na nani, askofu, Bwana anasema usiende kabisa, usijitokeze. Bwana anasema hey. Nikamwambia sikilizeni, sikilizeni, yanipasa kukwea nyumbani mwa Bwana leo. Na kuanzia leo niko hapa kila Jumapili. Ndio. Kuanzia leo Mungu ameruhusu niko hapa kila Jumapili. Tunataka kuwa na uamsho usiokuwa wa kawaida. Usiende. Shetani analo jambo. Sikiza nikwambie kitu. Ukiniona mimi naenda mahali nifuate, ni salama. Huwa nakwambia ukiniona mimi nakwenda mahali, hata kama giza limetanda kiasi gani, ukiona jasusi yuko mbele wa mbinguni, jua ni salama. Radi zipo, mafuriko yapo, upepo upo, lakini namwamini Mungu itakuwa vile vile kama nilivyowaambia.
Leo ndio siku ya kwanza ambayo Askofu Gwajima amejipata kanisani kwake mara tu baada ya kuweza kufunguliwa kwa kanisa lake. Ilikuwa ni muda mrefu sana baada ya kanisa lake la Ufufuo na Uzima kuweza kufungwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sasa hivi bana, miezi nadhani kama mwezi mmoja umepita toka amefunguliwa kanisa lake, lakini mwenyewe binafsi alikuwa hajaonekana kanisani, maana yeye ndio mhubiri mkuu wa kanisa hilo. Sasa kwa mara ya kwanza katika sherehe za kuvuka mwaka 2025 kuingia mwaka 2026, Gwajima alipata fursa kuweza kuhubiri mbele ya halaiki, mbele ya waumini wake na wafuasi wake, na hapa anafafanua namna ambavyo alipata messages nyingi kutoka kwa maaskofu na wachungaji wenzake, walikuwa wanamwambia kwamba usikanyage kanisani, kama walikuwa wanahisi kwamba ni kama mtego fulani hivi. Sasa walikuwa wanamwambia kwamba asikanyage kabisa kanisani, lakini kwake akasema kwamba lazima afike kwenye nyumba ya ibada leo kwa ajili ya kuweza kuhubiri. Na amesema kwamba ukimuona yeye amefuata njia yote ile, hata kama ina ukungu, ina giza, ina mafuriko, ina nini, we mfuate, ni njia pekee ambayo yeye huwa amejiamini, naamini kabisa kwamba ni njia sahihi kwa ajili yako wewe. Lakini pia ambaye Gwajima huyu huyu ambaye sasa hivi ana jina jipya mjini, bana Jasusi wa Mbinguni, anasema kwamba yeye haogopi chochote na akishaamua kufanya jambo lake lazima lifanyike. Amezungumza mambo mengi sana hususan kuhusiana na masuala mazima ya kutekana. Anasema kwamba alizuiliwa na alipata vitisho vingi kutokana na masuala ya kupinga utekaji. Anasema kwamba swala hilo lilimuingiza kwenye matatizo makubwa. Anasema kwamba bado mpaka sasa hivi anaendelea kupinga na ataendelea kupinga utekaji. Sasa Gwajima ndio amebakia mtu pekee ama niseme kwamba mwanaharakati pekee ambaye sasa hivi ana nguvu ya kuweza kuzungumza na kuichana serikali pasina kusumbuliwa na aina yoyote ile. Kumbuka alikuwa ametolewa ilani kwamba akamatwe na jeshi la polisi, lakini hawakufanikiwa kufanya hivyo mpaka pale ambapo Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba aliweza kutangaza kwamba serikali imefungulia kanisa lake na yeye pia yuko huru kuendeleza shughuli zake za ibada na vitu kama hivyo. Sasa Gwajima amefunga leo mambo mengi sana, na hii ni sehemu ya nitasema kwamba sehemu ya mahubiri yake ambayo alifanikiwa kuyatoa mapema wakati anashughulikia ama wakati anahubiria kanisa lake katika mkesha wa kufunga mwaka 2025 kukaribisha mwaka 2026.